Labda unaweza ukatukumbusha majina yako?
Kwa majina anaitwa Vincent Wilson almaarufu Kabini, diwani kata ya Sakina.
Okay, sawa. Tumeona Mwenge wa Uhuru uko ndani ya jiji la Arusha na leo utakesha hapa. Labda pengine unaweza ukatuambia ni miradi zipi ambazo tayari imeshazinduliwa na Mwenge huu wa Uhuru?
Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru leo umezindua miradi kadhaa na kiukweli umegusa karibia sekta zote. Imegusa sekta ya maji, imegusa sekta ya elimu, imegusa sekta ya miundombinu na viwanda vidogo vidogo vya ujasiriamali. Kwa hiyo kwa ujumla mwenge wote leo umekuja siku ya Arusha mjini umegusa katika nyanja zote za ujasiriamali, elimu, miundombinu na maji hapa Arusha mjini.
Okay, sawa. Na wewe ni diwani wa kata ya Sakina, pengine labda unaweza ukatuambia ni miradi ipi ambayo ndani ya kata yako imezinduliwa na mwenge huu?
Kiukweli kwenye kata yangu sikufanikiwa kupata mradi, lakini baadhi ya kata zilikuwa jirani na kwangu walifanikiwa kupata mradi huo ambao Mwenge umezindua.
Okay, sawa. Sasa pamoja na Mwenge wa Uhuru kuzindua miradi mbalimbali ndani ya jiji hili la Arusha, pengine sasa itaondoa changamoto gani hizo miradi kwa wananchi wa jiji la Arusha?
Kwanza kabisa kwa upande wa kusini mwa jiji la Arusha wamezindua mradi mkubwa wa maji masafi ambao chini ya idara ya maji, ambao kwa upande wa kusini kumekuwa na shida sana ya maji, lakini na imani toka mradi huu umezinduliwa siku ya leo, kata ya Mure, kata ya Pera, kata ya Olasiti na pande zote zilizokuwa upande wa kusini zitapata maji ya kutosha na changamoto ya shida ya maji safi itakuwa imeisha.
Okay, sawa. Hivi mtizama nini umemsikia Mheshimiwa Diwani?
Nimempata vizuri Mheshimiwa Diwani na naamini kabisa kwamba hata kama hajaupata mradi, lakini kwa miradi ambayo imezinduliwa katika kata za jirani yake, basi mambo yataendelea kuwa vizuri. Sasa natamani nifahamu pia kwamba kuna mambo gani ambayo anatamani pia yaweze kufanyika katika kata yake.
Okay, sawa. Mheshimiwa Diwani, kwa upande wako pengine labda ni miradi ipi ama ni kitu gani ambacho unatamani kingefanyika ndani ya kata yako?
Sana sana ningependelea mradi wa barabara, na barabara ina changamoto sana kule kwangu, ambayo mpaka sasa tunavyoongea wananchi wamezungumza tayari, wamevunja nyumba zao ili basi kuweza kupisha barabara, na nina imani Mwenge kwa mwaka 2023 tutakuja kuzindua barabara ambayo itatengenezwa kata Sakina yenye umbali wa kilomita 1.7.
BT Busy Traffic.